Jina langu na Elizabeth Maro, ni meneja wa miradi ya ubia wa Shirika la Nyumba la Taifa. Kitengo cha ubia kwa sasa hivi tuna miradi 21 ambayo inaendelea. Katika miradi hii tuna miradi 15 ambayo iko Kariakoo, tuna miradi miwili ambayo iko Upanga, tuna miradi mitatu ambayo iko Mwanza na mradi mmoja ambao uko Iringa. Katika miradi iliyoko Kariakoo iko kwenye hatua mbalimbali za ukamilishaji. Katika miradi hii tulisaini mkataba 2023 Disemba 2023 na tulianza rasmi kuwakabidhi wabia plot kwa ajili ya kuanza ujenzi kuanzia mwezi wa 4 2024 mwaka jana, na mpaka sasa hivi mradi mmoja uko hatua za mwisho za utekelezaji, mradi wa Salala ambako sasa hivi anamalizia finishing za mwisho kwa ajili ya kukabidhi mradi. Lakini katika miradi hii tuna miradi mingine mitano ambayo wameshamaliza, tunaita structure ya jengo imekamilika na wanaendelea na hatua mbalimbali za kumalizia. Lakini miradi hii pia tayari wameshaomba kibali cha partial occupation. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi huu wa 7 tuanze kupata mapato katika sehemu ambazo zimekamilika, ambako hata jiji wameweza kuruhusu kwa ajili ya kutumia maeneo hayo, ambako maeneo sehemu nyingi ni basement, ground na floor ya kwanza, ambako tayari wabia wameshakamilisha kila kitu na taasisi tayari tutaanza kupokea mapato. Hii ni miradi mitano. Tuna miradi mingine mitano iko kwenye hatua kuanzia floor ya 6 mpaka ya 10. Kwa hiyo tunatarajia miradi hii itatuongezea shirika la nyumba mapato kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa nature ya miradi ya ubia, jengo linapokamilika tunagawana asilimia 25 na 75 ya jengo. Katika maeneo hayo shirika inapangisha maeneo hayo kwa rate ya soko. Kwa hiyo tutakapopata asilimia 25 ya jengo husika mpaka 2026 kwa mwaka ndani ya mwaka mmoja tutaweza kukusanya bilioni 6 katika majengo haya, na ukilinganisha na hapo awali majengo yetu tunapata bilioni 2 tu kwa mwaka. Lakini vile vile miradi hii yote tukijumlisha yote miradi 21 itakapokamilika tutaongeza thamani ya mali za shirika kwa kiasi kikubwa sana pia, kwa sababu tulivyobomoa majengo ya awali na thamani ya majengo yale pamoja na viwanja ilikuwa ni bilioni 27 tu, lakini tutakapokamilisha zitakuwa na thamani zaidi ya bilioni 200. Kwa namna hii itatusaidia hata shirika la nyumba kuweza kutumia thamani hizi kwa ajili ya kuongeza kupata, itakuwa ni chanzo kingine cha kupata kuweza kukopea pesa kwa ajili ya kufanya miradi mingine ya ndani. Kwa hiyo miradi itakapokamilika tutakuwa tumetuongezea faida kubwa sana kwa shirika la nyumba. Lakini wakati wa utekelezaji miradi ni changamoto gani ambazo tumekuwa tukizipitia? Mwanzo wakati tunaanza, changamoto kubwa ambazo tulipata hasa kwa miradi ya Kariakoo, tulipata changamoto kubwa ya ni namna gani ujenzi utafanyika bila kuathiri majengo ya jirani. Kama tunavyojua viwanja vya Kariakoo viko vidogo sana. Ni miradi michache ambayo walipata kupata zaidi ya ploti 2 na 3 mpaka 5. Lakini kwa zile ambazo viwanja ni vidogo wamepakana karibu sana na majengo mengine. Kwa hiyo kwenye zoezi la ubomoaji ilikuwa inapelekea kusababisha athari kwenye majengo ya watu binafsi. Kwa hiyo tulipata changamoto sana kwa ajili ya namna gani kuwezesha waweze kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba athari haziwezi kutokea za majirani, lakini tukafanikiwa hilo, na mpaka sasa hivi ninavyoongea miradi yote 15 wote walichimba salama, hakuna ajali yote ambayo ilitokea na madhara kwa wananchi au kwa majengo ya jirani. Lakini vile vile wote wameweza kuhakikisha mipaka inaenda sawa sawa bila kuwa na shida yoyote. Lakini changamoto nyingine ambayo tuliipata ni tunasema ni compliance katika utekelezaji wa miradi, kufuata matakwa ya kisheria ipasavyo. Kama tunavyojua wabia ni wawekezaji binafsi ambao wao kwa miradi yao wanapenda kwenda haraka, kukimbizana na muda waweze kumaliza jengo haraka. Lakini ukishaingia ubia na taasisi ya serikali kama shirika la nyumba, lazima kuhakikisha tunafuata taratibu sawa sawa. Kwa hiyo mwanzo tulipata changamoto sana ya kuwarudisha wabia na pamoja na wasimamizi wao tunaita consultants Kuweza kufuata taratibu ipasavyo kama kupata approval za kila stage za ujenzi na kufanya test results za kila material ambayo inatumika site, kitu ambacho kwa wawekezaji binafsi hicho kitu kwenye miradi yao huwa hawafanyi. Kwa hiyo kwa kutumia njia sahihi na kuongeza timu ya usimamizi kwenye miradi yetu tumeweza hiyo changamoto pia kuitatua. Kwa hiyo kila stage ambayo inaenda tunapata approval za jiji, tunapata approval za consultants, tunapata results za material yote ambayo inatumika site. Kwa hiyo tunakuwa na assurance ya kwamba quality ya jengo letu limeenda kuwa salama. Na ni nani ambaye atafaidika katika miradi hii? Faida ya kwanza itaenda kwa mwananchi moja kwa moja. Tumekuwa na ongezeko la maombi mengi sana ya nyumba za biashara hasa kwa Kariakoo na nyumba za makazi. Kwa hiyo na pia kumekuwa na changamoto ya sehemu za kuhifadhi magari, sehemu ya kuhifadhi bidhaa kwa Kariakoo, na wengi wamekuwa wakiconvert nyumba zao za kuishi kufanya kwa store. Kwa hiyo sisi tulichokifanya katika miradi yetu tumehakikisha kwamba kila mradi unakuwa na maduka ya kutosha, unakuwa na storage facilities, kwa hiyo ujenzi wake unazingatia kwamba ile sehemu inaweza kwenda kuhifadhiwa mizigo, kwamba load bearing ya ile eneo linafaa kuweka mizigo. Lakini pia tumehakikisha kwamba tunakuwa na residential za kutosha kwa ajili ya kukamilisha ule utaratibu wa watu kwamba wanahitaji kuishi na wenyewe wafanyabiashara wanahitaji kukaa pia Kariakoo waweze kuwa na makazi. Kwa hiyo mtu wa mfaidika wa namba moja ni mwananchi tena wa kawaida kabisa, kwa sababu maduka ni madogo ambayo ni maduka ambayo ya size mbalimbali. Tuna maduka ya kodi ya mpaka 150,000 mpaka 200,000. Yaani mfanyabiashara ambaye anataka kuanza biashara leo Kariakoo ana uhakika kuja kupata duka baada ya miradi kukamilika. Na faida nyingine ambayo tunaipata ni kwa serikali moja kwa moja, wataongeza mapato katika miradi hii kutokana na kwamba property tax itaenda kuongezeka kwa wingi sana, kwa sababu kama tunajua property tax inatozwa kwa floor, maana yake tumebomoa majengo yenye floor 2, tumeenda kuweka majengo yenye floor 10, 12 mpaka 15. Maana yake tunategemea kipato cha serikali kitaongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia wafanyabiashara wengi wataenda kuwekeza pale, maana yake pia watakuwa wanalipa kodi. Lakini sasa kingine kwa shirika, sisi shirika tutakuwa tumeongeza mapato kwetu. Lakini pia miradi inavyoendelea, wale wabia wanaajiri wananchi wa kawaida kabisa kwenye zile kazi zinazoendelea pale site, wanatumika wazawa. Kwa hiyo maana yake tumeenda kuchangia kuongeza kupatikana kwa ajira, ingawa sizo rasmi, lakini wananchi wanaenda kupata kipato kutokana na kazi zitakazokuwa zinaendelea pale kwenye zile site. Hiyo ndio faida ambayo tunasema kwenye miradi ambayo inaweza kwenda kutuletea katika taifa letu. Mwisho kabisa ningependa kuwakaribisha wote ambao wanahitaji kushiriki katika maendeleo na shirika la nyumba. Kwa wapangaji ambao mnahitaji kupangisha, karibuni kwa ajili ya kupangisha majengo yetu, sio tu ya miradi ya ubia, tuna majengo mbalimbali, tuna miradi mingine ambayo inaendelea Tanzania nzima, tuna commercial complex ambazo zinaendelea kujengwa, tunawakaribisha kwa ajili ya kupangisha. Lakini kwenye nyumba za kununua tuna miradi ambayo inaendelea kwa ajili ya ununuzi, karibuni kwa ajili ya miradi inayoendelea kama 7-Eleven na Kawe Samia Housing tunaenda kuendelea na phase 2, kwa hiyo tunawakaribisha kwa hilo. Lakini pia kuna wale wawekezaji ningependa na wao kuwekeza na shirika la nyumba, tunawakaribisha sana, tutawapa taratibu zinazopaswa mtu kuweza kuzifuata kwa ajili ya kuwa mwekezaji, then tutaweza kukusaidia. Tunawakaribisha wote kwa ajili ya kupata huduma shirika la nyumba la taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.